Umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Tushirikishane. Kristo tumaini letu. Basi wapendwa, leo ni Dominika nyingine ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunakuja kumshukuru kwa yale aliyotutendea katika wiki nzima, lakini pia kumweleza mipango yetu ya baadaye. Ni kawaida yetu ambayo Mungu anataka tufanye hivi. Mungu baada ya kumaliza kuumba kazi yake aliyokuwa ameifanya yote, tunaambiwa alistarehe. Hatujui alistarehe namna gani, lakini baada ya kazi kwa upande wa binadamu, kustarehe ni kukaa na Mwenyezi Mungu, kukaa kumsikiliza. Na leo katika masomo yetu matatu yapo mambo mengi sana ya kutufundisha na ya kututia moyo katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Lakini leo mimi ninayo mambo matatu. Jambo la kwanza ni kumpenda Mungu. Jambo hili linaelezwa katika somo la kwanza na katika somo la Injili. Somo la kwanza limejieleza vizuri kabisa, halitaji waziwazi kumpenda Mwenyezi Mungu, halitumii maneno kupenda, lakini linasema ikiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kwa maana maagizo ni kuagizayo leo si mazito mno kwako na hayako mbali. Kristo. Tunaelekezwa kumpenda Mwenyezi Mungu. Torati ilieleza sheria ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa amempatia Musa, kumpenda Mungu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Na tunaelezwa haya mambo hayako mbali na sisi, hayako ng'ambo ya bahari, hata tumwambie ni nani atakayevuka bahari atuletee. Hayapo mbinguni kwamba ni nani atakayetupandia. Yapo karibu na sisi, maagizo ya Mwenyezi Mungu na ukaribu wake. Ndiyo maana tunaelezwa kutoka ndani ya moyo wetu kabisa tuvutwe kumpenda Mungu. Ndiyo maana ya kusema kwa moyo wako wote na kwa roho yako, kutoka ndani ya moyo kabisa, yani ile roho yako. Usimpende Mungu kwa kufanya mambo ya maonyesho, lakini wewe unapokuwa peke yako, hakuna mtu mwingine, na una fursa ya kufanya kinyume na Mwenyezi Mungu, unasema sifanyi kwa sababu nampenda Mwenyezi Mungu. Kristo. Kwenye somo la Injili, maelezo ya kumpenda Mwenyezi Mungu yanachagizwa zaidi na swali la mwanasheria. Mwanasheria huyu ni kweli ni mwanasheria, lakini zamani hizo ilikuwa ni sehemu ya viongozi wa dini. Aliuliza swali zuri, lakini kwa nia mbaya. Na swali hili ambalo mwanasheria ameuliza ni swali gumu ambalo sidhani kati yetu amewahi kuliuliza. Yana anasema anataka ajue afanye jambo gani litakalomwezesha kuurithi uzima wa milele. Ni jambo moja. Kama ni kula ugali, aambiwe kula ugali kilo 2 utaurithi uzima wa milele. Anataka jambo moja.
Na katika kueleza hili somo la kwanza jinsi ilivyo, Yesu anamwambia tusiende mbali, hebu tuingie katika maandiko. Kimeandikwa nini katika Torati? Na yeye anajibu vema, anaanza kueleza, mpende Bwana Mungu wako. Tena Yesu alimueleza vizuri kabisa. Katika Torati imeandikwaje? Wasomaje? Kwa sababu alikuwa ni mwanasheria, alikuwa ni kiongozi wa dini, alikuwa anaifahamu vizuri Biblia. Naye akaeleza vizuri kabisa, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Ndivyo Torati ilivyokuwa imeandika na inaelekeza wana wa Israeli. Yesu akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Alitaka kujua jambo moja litakalomwezesha kuishi maisha yake vizuri, kwamba kwa jambo hilo. Lakini Yesu anamwambia, wewe kama ilivyoandikwa kwenye Torati, fuata hivyo hivyo nawe utaishi, utaupata huo uzima wa milele. Ndivyo ambavyo tunaelekezwa kumpenda Mwenyezi Mungu, kuyafata maagizo ya Mwenyezi Mungu. Na maagizo ya Mwenyezi Mungu hayako sehemu yoyote, yapo katika Biblia. Kuna maelekezo yote yapo katika viongozi wa kanisa, ambapo wao wanaponena hawaneni kinyume cha Yesu, hawaneni kinyume cha Mwenyezi Mungu. Tunapoelekezwa ni hayo maelekezo tunayoambiwa kuyafata, na tukiyafata hayo nasi tutaishi. Kristo, mwambie jirani yako, fuata maagizo ya Mungu nawe utaishi. Kama anasinzia, mwambie amka, fuata maagizo ya Mungu nawe utaishi. Kristo. Jambo la pili ni kumpenda jirani. Kumpenda jirani kama nafsi yako. Hili limeelezwa katika Injili, lakini kueleza juu ya kumpenda jirani katika Injili kumeelezwa kwa kuhusianisha na kumpenda Mwenyezi Mungu. Na sheria ilielekeza kwamba umpende Mwenyezi Mungu kwanza, halafu mpende jirani kama unavyojipenda wewe. Ni kanuni. Huwezi ukasema unampenda jirani halafu Mwenyezi Mungu haufanyi nini? Haumpendi. Kumpenda Mwenyezi Mungu ndiyo kuwa kuyashika hayo maagizo kama nilivyoeleza, lakini nataka nieleze vizuri na kumpenda jirani. Yesu amempa mfano wa mtu aliyetoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Yesu anataka kukazia zaidi juu ya kumpenda Mwenyezi Mungu. Lengo la mfano huu ni kutaka kuonyesha jirani ni nani, lakini anakazia zaidi juu ya kumpenda Mungu. Anachotaka kusema, anamrudisha kwanza huyu Myahudi kwenye Biblia yao. Kwanza inaeleza kumpenda Mwenyezi Mungu. Wapo watu ambao tunafikiri kwamba tunampenda Mwenyezi Mungu kwa kufanya tu matendo ya kuwasaidia watu bila kumjali Mwenyezi Mungu. Mimi sitaenda kanisani, mimi sitakaa na kusikiliza neno lake, sitatii sheria zake, lakini nitawasaidia maskini, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Mpende kwanza Mwenyezi Mungu, na kumpenda Mwenyezi Mungu ndio kufika. Mungu hahitaji mambo makubwa.
Upendo wetu kwa Mwenyezi Mungu sio jambo kubwa sana. Hatudai tukalete magari, tukajenge majumba makubwa, hatudai. Anadai uwepo wetu, uwepo wetu hapa kanisani, muda wetu kuja hapa. Tukiangalia kwenye maisha yetu, tunapoenda kinyume na Mwenyezi Mungu, tunaanza na kusema niko bize, niko bize, siwezi kwenda leo Jumapili kwa sababu niko bize, niko bize na biashara, niko bize na mambo mengine. Mungu akiwa bize ndani ya dakika moja utajua kweli Mungu yuko bize. Kumpenda kwanza Mwenyezi Mungu. Wapo watu kweli, mimi nitatoa sadaka yangu kwa maskini, nitawasaidia wahitaji, lakini hasikilizi chochote juu ya Mwenyezi Mungu. Tunadaiwa kumpenda kwanza Mungu, na tukimpenda Mungu vizuri, moja kwa moja tunaelekezwa kwa mpendwa jirani, moja kwa moja, kwa sababu wakati huo huo huwezi ukasema unampenda Mungu na hali hiyo hiyo unamchukia mwenzako. Lakini inawezekana kuna mtu akaonekana kuwa anasaidia watu na asimpende Mungu, akawa anasaidia watu kwa mambo yake yeye mwenyewe anayojua, kwa malengo yake. Ukitaka kujua kweli unampenda Mungu, jiulize, unaposaidia ni kwa sababu ya Mungu au kwa sababu ya wewe kuonyesha kujionyesha utukufu wako kwamba mimi nimesaidia na mimi ndio nimefanya hivi. Jiulize kila unapofanya, unapokuja kanisani ni kwa ajili ya Mungu? Kama umekuja kanisani kwa ajili ya Mungu, hapo unampenda Mwenyezi Mungu. Lakini kama kuna kitu kingine kinachokuleta kanisani, huo sio upendo kwa Mungu. Tunaelekezwa kumpenda kwanza Mwenyezi Mungu, na ndio upendo wetu kwa jirani utakuwa mzuri zaidi. Yesu anaeleza mfano baada ya kuulizwa swali na huyu mwanasheria. Huyu mwanasheria aliuliza swali zuri kwa nia mbaya, na jirani yangu ni nani? Mfano huu wa Yesu watu wengi wanautafasiri kama ni mfano unaowahimiza watu kuwasaidia. Ni kweli unaeleza jambo mojawapo, lakini lengo la mfano huu, lengo lake ni hili. Yesu alipoulizwa jirani yangu ni nani, aliyemuuliza alikuwa ni Myahudi, na kwa Wayahudi walielezwa jirani yako ni Myahudi, ilieleweka hivyo. Njia hii ya kupita ya hapa tunaelezwa kwamba kulikuwa na kuhani alipita, akapita Mlawi, akapita Msamaria. Njia hii ambayo huyu kuhani alipita, alikuwa naenda Yerusalemu. Ilikuwa ni njia ndefu kwenda Yerusalemu. Kulikuwa na njia nyingine ambayo ni shortcut, lakini hawakupenda kupita hiyo njia ili wasikutane na Msamaria, wasikutane na watu wa mataifa, wakajitia najisi. Kwa hiyo walipita huko kukwepa Wasamaria. Na yawezekana hata huyu aliyeanguka kati ya wanyang'anyi, na yeye alikuwa ni Myahudi, na lengo la kupita njia hiyo ilikuwa ni kukwepa watu hao mataifa.
Kwa sababu sheria za Kiyahudi zilikuwa zimeongezewa mambo ambayo yalikuwa ni kinyume pia. Mungu alimpa Musa sheria 10, lakini wao walizizalisha zaidi na kuzifanya zikafika zaidi ya 613. Yesu anajaribu sasa, ameulizwa jirani yangu ni nani na huyu Myahudi, na anaeleza vizuri, na mwishoni hamuulizi jirani yako ni nani, hamuulizi hivyo Yesu. Swali analomuuliza, jirani wa yule aliyeanguka kati ya wanyang'anyi ni nani? Na yule Myahudi anasema, hasemi ni Mlawi wala hasemi ni kuhani wala hasemi ni Msamaria. Jibu lake analotoa ni yule aliyemwonea huruma Kristo. Kwa hiyo swali Yesu analibadilisha. Swali tunalotaka kutoka nalo hapa, ambalo ndo jambo langu la tatu, wewe ni jirani wa nani? Hilo ndilo swali ambalo Yesu alimrudishia huyu Myahudi. Jirani wa yule aliyeanguka kati ya wanyang'anyi ni yupi kati ya hawa watatu? Akasema ni yule aliyemwonea huruma. Akamwambia, fanya hivi nawe utaishi. Maana yake afanye hivi nawe ataishi, afanyeje? Maana yake ni aende, atoke Yerusalemu aende Yeriko, aanguke kati ya wanyang'anyi ndio afanye hivyo? Hapana. Alielezwa afanye hivi nao ataishi, afanye kama Msamaria alivyofanya, awahurumie watu. Maana yake awe jirani. Na Yesu anatoa tafsiri ya jirani. Jirani ni mtu yeyote anayeweza kuonea huruma watu wanaoteseka. Na jirani ni mtu anayeona watu wanaohangaika na anajiangalia, mimi naweza kuwasaidia namna gani? Jirani ni mtu anayekaribia watu walio katika mahangaiko. Tunaelezwa Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona kuhani alimwona, Mlawi alimwona, na alipomwona alimhurumia. Jambo la kwanza. Ndio maana anasema jirani ni mtu yeyote anayefanya matendo ya huruma, anayewahurumia watu bila kujali uhusiano wake na huyo mtu. Sisi tunafanya matendo ya huruma kwa watu tunaowapenda, kwa watu tunaofahamu kwamba huyu alinisaidia hiki, hili na hili. Lakini jirani hafungwi na eneo kwamba nyumba yake iko hapa, huyu ndio jirani yangu. Jirani ni mtu yeyote. Sasa swali tunalopaswa kutoka nalo hapa sio jirani yangu ni nani, mimi ni jirani wa nani? Mimi ni jirani wa yule tunayeishi naye, wa yule ninayempenda. Ni mtu uwe jirani, ili uwe jirani usaidie mtu yeyote aliye katika shida bila kujali uhusiano wako na yeye. Huyu Msamaria alimsaidia Myahudi ambao walikuwa ni maadui. Inaelezwa kwamba kumsaidia, labda kuna maelezo yanasema kwamba kulipa baya kwa zuri, yaani mtu anakutendea uzuri na unalipa kitu kibaya, hiyo tafsiri yake ni unyama, ni mambo ya kinyama kabisa. Lakini kulipa zuri kwa zuri, Ni ubinadamu, ni kawaida ya binadamu. Nampenda shangazi yangu, alinilea na hivi, kwa hiyo nitamletea kitenge na kadhalika, si ndivyo? Kulipa zuri kwa baya. Mtu anakutendea ubaya, unamlipa zuri, ni jambo la kimungu, ndio tunalohimizwa hapa kulifanya. Ndiyo maana Yesu anasisitiza, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Ndicho anachokifanya Msamaria. Hakujadili kwamba huyu ni adui yangu, alimuona, akamhurumia, akamkaribia. Akamkaribia, sio tu kumhurumia akaondoka, akamfunga jeraha zake na akampandisha kwenye usafiri wake, akampeleka hospitalini na akajitoa katika vitu alivyokuwa navyo kwa ajili ya huyu aliyekuwa anateseka. Leo tunaalikwa kuwa majirani, kuwa majirani wa kuwasaidia watu, kuwahurumia watu bila kujali uhusiano wetu na wao. Tunaweza tukawa wanakwaya. Unajua, tunaweza tukatoa ule mfano, tukawatoa kuhani na Mlawi, tukamweka karismatiki, tukamweka mwanakwaya. Amepita hapo, amemwona, akaenda zake. Karismatiki naye amepita hapo, amemwona, akaenda zake. Lakini mpagani mmoja kutokea Ilazo amepita hapo, amemwona, akamhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akampandisha kwa mnyama wake na kumpeleka, akampandisha kwenye bajaji yake, tuseme huyo ni bodaboda sasa, akampeleka hospitalini, mtibu huyu, kitakachozidi hapo nitakuja kuleta. Ni mtu asiyemfahamu, mtu wa kisasa. Kristo, mwambie wewe, mwambie jirani yako, wewe ni jirani wa namna gani? Alafu naona wengine wanaogopana, utafikiri hajakaa na jirani. Mwambie wewe ni jirani wa namna gani? Leo siku hii ya Jumapili, nenda kawe jirani. Nenda kawe, nenda kawe, nenda kawe jirani. Wahurumie watu, uwajali. Watu wengine wanasema sisi watoto wetu. Kuna mtoto hapo jirani kabisa, kwa sababu tu hana uhusiano na wewe. Mtu unaona kabisa anaenda peku katika nyakati hizi za mwaka 2000, ambapo yeboyebo zipo tayari, unashindwa kwenda, umepanga viatu ndani humo vimejaa. Kwa nini usimpe mtoto hapo avae? Au anaenda shule anatembea. Unamwona mtoto wa jirani yako anatembea kaptura ya shule na macho mawili huku nyuma, hamna msaada wote, unashindwa kujitoa kwenda kumnani. Shida ni kwamba hatufanyi tu kwa sababu hahusiani na mimi, huyu ni mtoto wa fulani, si ndivyo? Leo tunaelekezwa kuwa majirani, kuona na kukaribia na kuwafunga majeraha yao. Tunaelekezwa zaidi kuwa hivyo, sio kujiuliza jirani yangu ni nani. Na Yesu alimwambia nenda kafanye hivyo hivyo na nawe utaishi. Manake akawe jirani, akawaone Wasamaria, akawaone watu wanaoteseka bila kujali huyu ni Myahudi au ni Msamaria. Kristo,